Sasa miongoni mwa hizo adilla nitaziashiria hapa, nataja hadithi mbili au tatu tu, sababu inajulikana hili. Na ukitizama kitabu hasa cha Sheikh Muqbil cha Hukmu Suwar ametaja adilla nyingi sana kulitaja hili, lakini mimi nitataja dalili mbili tu au tatu, alafu niendelee na maudhui yangu. Al-Imam Ahmad alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Jabir anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama naha ani suwari fil bait, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza kuwepo picha katika majumba, amekataza kuwepo mapicha kwenye majumba. Kwa hiyo ibaki hivyo, lafdhi ibaki kwa ujumla wake, amekataza kuwepo mapicha katika majumba. Wanaha rajula ayasna dhalika, na amemkataza mtu akatengeneza sura, akatengeneza picha kwa ujumla wake, kile inaitwa picha ni picha. Wa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu zaman al-fath, na hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Umar kipindi cha ufunguzi wa Makka, wa huwa bil Batha, naye akiwa sehemu za Batha, ayati al-Kaaba, aiende al-Kaaba, fayamhu kulla suratin fiha, akafute kila sura ambayo ipo, kila picha ambayo ipo katika al-Kaaba, akafute kila picha ambayo ipo katika al-Kaaba. Wewe tazama pia neno hili, akafute picha, kwa maana ni picha zilizochorwa. Ingekuwa ni masanamu yanayochongwa akasema akavunje, lakini asema akafute picha ambazo zimechorwa katika al-Kaaba. Kwa hivyo sheria imegusa mapicha na aina zake zote zinaingia hapa. Picha ni picha. Je, vipi na malafdhi haya, matamko haya yanaingia katika uwazi kabisa kama hivi ilivyo kwamba afute kila picha ambayo katika al-Kaaba. Jabir anasema walam yadkhul albayta hatta muhiyat kullu sura, na hakuingia kwenye al-Kaaba Mtume sallama mpaka zikafutwa sura zote, si kuvunjwa, zikafutwa sura zote. Sheikh Muqbil anasema hivi, wa fi hadha dalilun ala umumi tahrimi suwar, kwenye hii hadithi ni dalili juu ya uharamu wa picha zote. Lianna almahwa la yakunu lilmujassama, kwa sababu kufuta haiwi kwenye vitu vilivyochongwa, kwenye picha zilizochongwa. Bal laha alkasir, bali zile zinavunjwa. Ukurasa wa 14 ameyataja haya katika kitabu chake hicho. Hadithi iko wazi kwamba mapicha yamekatazwa. Mtume sala salama ameharamisha kupiga mapicha, kuchora mapicha, kuchonga mapicha na mfano wake, kile kinachoitwa picha. Wa fil Bukhari aidha, Mtume sala salama laana akila riba wa mukilahu walwashima walmustawshima walmusawwir, amemlaani mwenye kusawirisha sura zipi zote, kile inaitwa sura ni sura, inaitwa picha ni picha. Wa akhraja Muslimun fi sahihihi an Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu kullu musawwirin fi an-nar, kila mwenye kupiga picha, mwenye kutengeneza picha motoni. Yuj'alu lahu bikulli suratin sawwaraha nafsan, yuj'al lahu imma bikulli ba ima ni sababia au bimaana fi, patajaliwa na patawekwa katika kila picha nafs, fatuadhibuhu fi jahannam, alafu ikamwadhibu yeye huko jahannam. Kwa hiyo kullu musawwirin fi nar, kila mwenye kusawirisha, mwenye kutengeneza picha, kupiga picha motoni. Kisha akasema wa in kunta fa'ilan la budda, au in kunta la budda fa'ilan fasna ash-shajara wa ma la nafsa lahu, Kama hakuna budi wataka kufanya, tengeneza mti au kitu kisichokuwa na nafsi. Hapa nimezitaja hizi hadithi tatu, hadithi ya Jabir na hadithi ya Ibn Abbas na hadithi ya Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kusawirisha na amebainisha hukumu ya musawwir kwamba finnar, kullu musawwirin finnar. Sisi nitakana tubaki katika asli ya maneno na uwazi wake. Nitanukuu maneno hapa ila Allama Al-Fauzani katika I'anatul Mustafid sharh kitab at-Tauhid. Ana maneno mazuri sana akielezea jambo hili ambalo tutaanza nalo kulifungua au kuifungua kalima yetu hii kwa siku ya leo biidhnillahi taala. Alipoitaja hadithi hii inayosema kullu musawirin fi nar, hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema baqiyatu salaf, hadha yashmalu jamia anwa'i taswir. Neno hili kila mwenye kutengeneza sura na kupiga picha motoni, kila mwenye kutengeneza picha motoni. Neno hili linakusanya aina zote za kupiga picha, sawaan kana nahtan wa timthalan, sawa sawa ni picha za kuchonga au za masanamu, wa huwa ma yusammunahu mujassaman, au kana rasman ala waraqin, au picha za kuchora kwenye karatasi, au ala lauhat, au kwenye mabango, au ala judran, au picha zitakazokuwa katika kuta. Picha zote zinaingia katika kullu musawirin fi nar. Au kana iltiqatan bil ala alfotografia alati hadathat akhiran, au ikawa ni kuchukua kwa vyombo vya kisasa vya photograph ambavyo vimezuka sasa hivi mwishoni, kwenye masimu, kwenye kamera za kawaida, yaitwa sura. Mavideo haya yaitwa sura, zinaitwa picha. Kisha akasema lianna man faala dhalika yusamma musawwiran, kwa sababu atakayefanya hivyo anaitwa musawwir, mpiga picha. Kwa sababu atakayefanya hivyo anaitwa mpiga picha, anaitwa musawwir. Wafilu yusamma taswira, na hicho kitendo kinaitwa taswir, kupiga picha. Sheikh asema fama alladhi yukhriju at-taswir al-photography kama yazum ba'dhum, ni kipi kitazitoa picha za photograph katika hukumu ya taswir kama wanavyodhania baadhi yao? Ni kitu gani? Kisha akasema fama dama anna amalahu yusamma taswiran, muda wa kuwa kitendo hicho kinaitwa kupiga picha. Fama alladhi yukhriju min hadha alwa'id, ni kitu gani kitaitoa picha hiyo ya photograph, picha ya video, picha ya aina yoyote ya kuchora, ya kutengeneza, ni kitu gani kitaitoa picha hiyo katika makemeo haya? Wakadhalika qawluhu bikulli suratin sawwaraha, itatiwa katika kila sura aliyeisawirisha, aliyetengeneza, aliyeipiga. Asema amun aidan, hiyo pia inakusanya vile vile likulli suratin ayan kanat, sura yoyote ile, rasman au nahtan au iltiqatan bil ala, sawa sawa ni ya kuchora, sawa sawa ni ya kuchukua kwa ala za kisasa hizi, vyombo vya kisasa, simu au kamera na mfano wake. Ghayatu ma yakunu anna sahiba al-ala, kikomo tu kinachokuwepo ni kwamba anayetumia kifaa hiki cha kisasa asra amalan, yeye anakuwa ni wa haraka kufanya kazi yake, min alladhi yarsum, kuliko yule ambaye anachora. Hiyo ndio tofauti, lakini zote ni nini? Sura, zote ni picha. Wa ila fanatijatu wahid, la sivyo tija ni moja tu. Kullu min haulai qasduhu ijad sura, wote katika hawa lengo lao ni kutengeneza sura. Walladhi yaltaqtu bilkamera qasduhu ijad suwar, anayetengeneza kwa kamera lengo lake ni kutengeneza sura. Limadha nufarriqu bainahum, Warasulu sallallahu alaihi wasallam yaqulu kullu musawwirin fi nar. Kwa nini sisi tunatofautisha kati yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu musawwirin fi nar? Ma huwa ad-dalilu al-mukhassis illa falsafatun yatuna biha, ni ipi dalili ya kulihusisha hili kwamba picha hizi za kamera haziingii katika sura? Ni dalili gani inayohusisha hili au hizi picha na kuzitoa katika hadithi hii? Isipokuwa ni falsafa tu wanaileta. Wa aqwalan yakhtari'unaha, na kauli wanazozichagua, yuriduna ay yukhassisu kalama rasuli sallallahu alaihi wasallam bira'ihim, wataka tu kuyahusisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rai zao. Wal mahdhur alladhi fi suwar alfotografia watimthalia au almarsuma huwa mahdhurun wahid, na tahadhari inayohofiwa kinachochelewa katika picha zote, picha za photograph, picha za masanamu zinazochorwa, tahadhari ni hiyo moja tu kama tulivyoeleza. Kama ni fitna huku pia ipo, kama ni kupelekea kuabudiwa si Allah pia huku ipo. Sababu pakiweko picha mahala kwenye makaburi, pakiweko picha mahala kwenye kuta, baadaye watu watafitinika nazo. Kwenye mavideo fitna ipo tena zaidi kuliko hata zile za kuchora, kuliko hata masanamu. Fitna kwenye mapicha haya ya mavideo ndio zaidi. Kulia kwamba sasa hivi sasa wenyewe wanajiandaa kabisa, mtu anapiga kilemba chake safi au anajiandaa, anapiga miwani, maandalizi anayajua yeye mwenyewe akiwa anaenda kufanya jambo hilo, na maandalizi anayafanya wakati afanye jambo hilo. Wao wenyewe ni wajuzi wa nafsi zao, namna gani linawatafuna katika upande wa ikhlas na kuwaingiza katika shimo la riya. Sheikh anasema wa huwa anna wasilatu ila shirki, na sababu zenyewe kwamba hiyo ni wasila katika shirki, wa anna mudahatu li khalqi llahi ta'ala, na ni kufananisha na uumbaji wa Allah ta'ala. Kullu minhum musawwir, kila katika hao ni wenye kusawirisha. Wa natijatu wahid, tija ni moja, wal maqsud wahid. Fama alladhi yukhassisu sahiba alati an ghairihi, ni kitu gani kitamhusisha huyu ambaye anatumia vyombo vya kisasa na huyu mwingine anayechora? Illa yakun sahibu al-ala ashad, kama hatakuwa huyu anayetumia vifaa vya kisasa ni zaidi ya yule. Lianna sahiba al-ala yati bisura ahsan, kwa sababu anayetumia vyombo vya kisasa yeye anatengeneza sura nzuri zaidi. Alladhi yarsu, ambaye anaichora, ambaye anaitengeza. Kwa maana hizi ni mbaya zaidi. Wewe watizame wanapochukuana wenyewe kwenye minasaba ya Idi, minasaba ya harusi na ndoa, wewe watizame wanavyojiandaa na kujipanga. Sasa kwa nini wasiwafitini watu? Kwa ya kuchora athari yake ni ndogo, pamoja kwa zote ni haramu, lakini utafananisha athari ya picha ya kuchora na picha kutengeneza na vifaa vya kisasa ambavyo vimeundwa kwa ufanisi katika kutoa picha nje hata na uhalisia wake, utafananisha mavifaa haya yanamtoa mtu anaonekana anang'aa, anameremeta, anawaka bana. Kwa hiyo fitna inayotarajiwa kwenye haya ni zaidi ya fitna inayotarajiwa kwenye picha za nini? Za kuchora. Lakini zote ni picha. Fahuwa yuhamidhuha wa yulawinuha, hizi zinatengeneza, zinatia rangi. Wa yutibu fi ikhrajiha, huchosha pia katika utoaji wake. Hata tadhhara ahsana min allati tursa, mpaka inadhihiri katika sura ambayo ni tofauti na ile ambayo inachorwa. Falmaana wahid, kwa hivyo maana ni moja. Wala da'iya lihadha takalluf, hakuna haja huku kujikalifisha, au hadha tamahul fi tafriq baina suwar, hakuna haja kutofautisha bana, kujikalifisha kutofautisha. Hii unajua maulama wanasema hivi, zote ni sura bana. Kwa sisi tunataka turudi katika kitabu na sunna na lugha iliyotajwa pale. Ndio maana Alama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika Al-Qawaid al-Muthla alipoitaja kaida ya pili, wakati anataja qawaid fi adillati al-asma wa sifat, anasema alwajibu fi nusus al-Qur'ani wa sunna ijra'uha ala dhahiriha duna tahrif. Jambo la wajibu na la msingi kwenye nusus za kitabu na sunna ni kudhibitisha Juu ya dhahira yake pasina ya kubadilisha na kugeuza. Kija neno sura ni sura, kullu musawirin fi nar, kullu musawirin fi nar. Na akasema katika sherehe yake kitabu hicho hicho, wadhahir min alkalam huwa almutabadir minhu inda alitlaq. Tunaposema kuchukua dhahira yake, maana yake ile lugha ambayo ndio inaingia kwenye akili kwa mara ya kwanza inapozungumzwa ndio maana yake. Kwa hiyo tukisema kullu musawirin fi nar, kila mwenye kupiga picha motoni, picha za video zinaingia haziingii? Zinaingia. Picha za kutengeneza na kamera zinaingia, za photograph zinaingia zote, za kuchora zinaingia, za masanamu zinaingia. Allah Taala ameiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu bwana, wanafahamiana Waarabu kwa, na sisi tukaamrishwa tusome lugha ya Kiarabu tujifunze ili tuelewe Qur'an. Al-Imam Shafi katika risala ameeleza jambo hili la kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu ili tuweze kufahamu kama alivyoeleza Allah Taala, vile wanavyoongea Waarabu nataka tufahamu hivyo hivyo. Kisha akasema Ibn Uthaymeen, wa hadha yadullu ala wujubi fahmihi ala ma yaktadhihi dhahiruhu. Kwa hiyo nataka tuifahamu Qur'ani na Sunna, tuzifahamu nusus juu ya muktadha wake ule ule wa dhahira yake, bilisani al-arabi, kwa lugha ya Kiarabu, illa an yamna'a minhu dalilun shar'iyyun, isipokuwa itakapotuzuia dalili ya kisheria kwamba picha hii haiingii hapa au jambo hili haliingii katika ujumla wa dalili hii. Tumeelewana jamani? Ije dalili ya kisheria. Ndio maana pia Sheikh Saleh Al-Fauzan ndani ya kitabu chake hiki hiki anasema, wa ma'lumun anna kalama Allahi wa kalama rasulihi sallallahu alaihi wasallam, yajulikana kwamba maneno ya Allah Taala na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam la yajuzu an yukhassasa illa bidhalili min kalami Allahi wa kalami rasulihi, haifai kuyahusisha isipokuwa kwa dalili katika maneno ya Allah Taala na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam hayafai kuhusishwa isipokuwa na maneno yake Allah Taala mwenyewe na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. La biijtihadati albashar, si kwa ijtihada za watu. Mashekhe wakavua wasema hizi haziingii katika picha hizo. Yaani akaja shekhe akwambia labda ni Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah ta'ala, shekhe nani, Sheikh bin Baz akwambia hizi haziingii katika hadithi. Sisi tunamtaka shekhe dalili, sio maana yake? Ndio msingi huo, dalili ya kuzivua hizi. Tukisema za dharura, tunajua ni swala la dharura, vitakuja vipengele vingine huko mbele, lakini leo tunaanza hapa, nisigusa haya huko mbele, masala ya kujua kilichoharamishwa katika asili yake hivi, itakuja huko mbele yote biidhnillah taala, na kuzifunga kawaidi baadhi kwa baadhi. Lakini hii ni nasiha kwa mashaikh, maduati na wanafunzi waliojiingiza katika jambo hili na fitina hii, wajinasue kwenye jambo hili, wasiobabaishe watu, wasiobabaishe salafiyin. Sisi tumeipokea dawa ikiwa safi pasina ya mapicha tangu mwanzo mpaka leo, tukaikubali dawa hivyo hivyo, alhamdulillah, na athari yake ni kubwa kwa utaratibu ule ule. Sasa utaratibu huu uliokuja sasa hivi na hawa mashekhe na baadhi ya maduati, hebu na wao watuambie athari yake mpaka sasa hivi ni ipi, zaidi ya kuwa ni fujo tu na vurugu, na wao wenyewe kujidhuru katika kujiingiza katika masala ya ria. Sallallahu alaihi. Sheikh anasema maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam hayahusishwi isipokuwa kwa maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, si kwa ijtihadi za watu. Sheikh fulani kasema, ametumia dalili gani? Sio tukiongea na masufi ndio tuwaambie tu leta dalili, lakini tunapokuja wenyewe kwa wenyewe, ukifanya jambo unavyoleta dalili usema Sheikh bin Baz kasema, Sheikh Ibn Uthaymeen kasema, ndio dini hiyo? Sio dini. Muda wa kuwa nasi ipo, nataka tuitizame nasi inasemaje. Je, ipo nasi inaivua nasi hiyo kwamba hili linahusishwa nasi hii inalihusisha hili na kulitoa hili? Kama hakuna, tubaki hapa katika ujumla wake. Tunazungumza na masala kumsema Wa hadha asema wa takharrusati albashar, si kwa vipimo vya watu na falsafati albashar, na falsafa za watu. Hadha mardudun ala sahibi, hili linarejeshwa kwa mwenyewe. Kama alivyosema mashekhe wanakosea. Takuja pia baadaye kuijibu fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, fatwa ya Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala, tutakuja kuifafanua fatwa au tuzifafanua fatwa hizo. Asema wa hadha maarufu min usuli ad-din au hadha maarufu min usuli al-hadith, na hili la kuyavua maneno ya Allah, kuwahusisha maneno ya Allah baadhi kwa baadhi na maneno ya Mtume sallam baadhi kwa baadhi, au maneno ya Allah kwa sunna, hili linajulikana katika misingi ya hadithi wa usuli tafsir, anna al-amma la yukhassasu illa bidalilin, kwamba kinachoenea hakivuliwi isipokuwa kwa dalili, hakihusishwi isipokuwa kwa dalili. Wala yukhassasu al-aam bijtihadati min an-nasi yaquluna, kinachoenea hakihusishwi kwa ijtihadi za watu wanaozisema. Hadhihi qa'idatun musallamatun mujma'un 'alayha, hii ndio kanuni salama wamekubaliana maulama juu yake. Fama baluhum taghibu anhum hadhihi alqa'idatu, wana nini bwana hawa inaghibu na kupotea kwa wao kaida hii na kanuni hii. Wayaquluna inna taswira bil ala, wakawa wanasema kusawirisha, kupiga picha kutumia vifaa hivi photography, la yadkhulu fil mamnu, haviingii kwenye picha zilizoharamishwa, ila akhirih. Wana nini bwana wanasema hivi? Kullu hadha kalamun farigh, haya ni maneno matupu bwana, yote haya ni maneno matupu. Aha, la qimata lahu inda ahli alilm, hayana nafasi, hayana kiwango, hayana qima, hayazingatiwi kwa maulama. Wa inda alusuliyin, na kwa maulama wa usul, alqawaid alusuliya taaba hadha kullahu, kanuni za kiusul zinayakataa haya yote. Wa hum yaarifuna hadha, na wao wanalifahamu hili, na ndio tunawaambia pia wao kama alivyosema Sheikh, na wao mashekhe wanaolifanya hili wanafahamu, na wao maduati wanaolifanya hili na wanafunzi wanaolifanya hili wanafahamu msingi huu na kaida hii. Walakin subhanallah, Sheikh anasema lakini, tutasema pia sisi, lakini subhanallah, alhawa walmughalata ahyanan yudhhibani bisahibihima madhhaban baidan, lakini matamanio na kujichanganya wakati mwingine vinamuondoa mtu vikampeleka sehemu ya mbali. Matamanio tu haya bwana, kujikoroga, hawa za nafsi zinakutoweni katika asili ambayo sisi tunaijua. Ila huna shambele kidogo pia akaeleza masala hayo kama ilivyotangulia huko nyuma. Kwa hivyo kalima yetu kwa siku ya leo tutaianza hivi na tutaifunga hivi, lakini kwa mtu munsif mwadilifu, yeye akakaa akajihoji kwamba kwa maneno haya si tuna dalili gani ya kuyaruhusu haya mapicha na haya mavideo ambayo tunayachukua sasa hivi. Kwa ujumla wake, sawa sawa wanachukuliwa mashehe au haya mabaya zaidi ambao wameingia sasa hivi ya kuchukuana na kurekodiana kwenye minasaba si ya dawa, kwenye maharusi, kwenye minasaba ya Eid, ayat, sherehe na sikukuu, wakiojiana mambo hata ambayo hayapo katika dawa. Kaifa halak, tamam, la la saa, mambo ya kujionyesha na mambo ambayo yanatupelekea katika maafa na majanga ya riaa. Dawa gani sasa inapatikana hapa kwenye mapicha hayo ya minasaba ya harusi na kujifanya tunaongea Kiarabu cha huku na kule? Afana Allah wa iyyakum. Kwa hivyo kalima yetu ya leo ni kwamba turudi katika msingi mama wa kwamba tunapozozana sisi Waislamu bil khusus masalaf, ni wapi tunatakana turejee? Na tunaporejea katika kitabu na sunna, tunatakana tutizame lugha iliyotajwa katika hizo aya Ni lugha enevu, na kama ni enevu, unapovua sura fulani unaivua kwa hoja ipi? Sisi tumeelewana hapa mpaka hapa. Wabillahi tawfiq, alhamdulillah rabbil alamin. Kesho tutaendelea tena.